Sababu wangeenda huko Ruto wangemwekea sumu hata kwa kiti, baba angejipata Shakahola. Sasa hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mambo ya finance bill, tunangoja ma MP wote watoe maamuzi kesho, sababu Esther Passaris ameoleka na Gachagua.
Kuja mbele, kuja mbele.
Esther Passaris ameoleka na Gachagua. Na kama mlikuwa mnaona wakati alikuwa maombi, alikuwa na skati imekatwa, hiyo siliti imekatwa kama amesimama hivi akiwaambia fikisha hapa. Ilikuwa inafika mahali hapa juu. Na alikuwa kwa maombi. So finance bill ikipitishwa, ma MP wasikuje kwa ground. Ma MP wote waende wakae State House. Wakae na William Ruto. Sababu hii uchumi ya Kenya ni ya kunyanyasa raia. Hii uchumi ya Kenya ni ya kuua raia, tajiri apone. Raia kufe, tajiri apone. Mahali tumefika saa hii, tunangoja baba akohoe kidogo. Na baba akikohoa tutamfuata. Akisema maandamano, si lazima Raila Amolo Odinga kuwe kwa barabara. Lakini ni Wakenya kukua kwa barabara sababu ni haki yetu. Saa hii venye tunaongea kuhusu economy. Hakuna chakula kila mahali. Saa hii watoto wanakufa mpaka mifugo inakufa. Ruto chenye ana deliver kubwa ni corruption na mauaji. Ruto, hakuna president anajua kuua watu kama William Ruto. Hakuna president mwenye amesomea kunyonga watu kama William Ruto. Na ni wakati wa William Ruto. Bwana mtawacha madharau bwana. Kwani Gaucho ni nini? Bwana mtawacha madharau bwana. Hakuna bwana.
Oya, nyinyi mnanibanga
Kwani huyo ni nini? Huyo ni Raila. Wacheni madharau bwana.
Haya nani oya, kila mtu akanyaga. Oya buda,
Ongea, ongea kimbi kimbi.
Mimi nasema hivi mara ya mwisho. Umeona shetani ameingia kwa bunge. Shetani ameinua mkia juu. Shetani ameinua mkia juu. Tunanyimwa kuongea. Sisi tutasema ukweli. Wewe nani?
Kata ina pe au pupe la kile ngara ka pesa ne ma ngech makoro walo. In mari en pesa di 50.
We nani nyuma ya mawe? Oya, nyuma ya mawe.
Bana ke nane sergeant ata mar.